Maoni yako kuhusiana na tukio la Jumamosi wakati AFC ikicheza na Ulinzi Stars, tulishuhudia kwamba mashabiki waliweza kuvuruga mechi na baadhi yao walinaswa katika kamera.
Hayo lazima tutaweza kuelekeza kwenye kamati ya IDCC ili watu wachukuliwe mashtaka na IDCC kutoa uamuzi.
Matukio kama haya yamekuwa mengi. Tumeshuhudia weekend iliyopita Gor Mahia ikicheza na Tusker FC kulikuwa na vurugu katika uwanja. Weekend iliyopita kulikuwa na pia vurugu. Labda kama KPL, labda hatua gani mnachukua ili kuona kwamba visa kama hivi vimepungua?
Kuna hatua mbalimbali. Ikipatikana kwamba club haikutilia maanani usalama, wanaweza elezwa kwamba watacheza kwenye uwanja bila mashabiki. Ikipatikana kwamba labda ni mtu binafsi, anaweza pewa ban ama suspension. Na kama ni wachezaji pia anaweza pewa suspension kulingana na uamuzi wa IDCC. Mengine ni kwamba timu inaweza tolewa pointi kwenye orodha kabla wacheze mechi au walazimishwe kupeana security plan kulingana na mechi ambazo zitakuja hapo mbele, au wafurushwe kwenye home ground yao wapelekwe kwingine. Kwanza kabisa katika mkutano wa IDCC lazima tuwe na evidence kuonyesha ni timu ipi ambayo iliweza kutoa vurugu. Kisha kamati itaweza kukaa chini itoe uamuzi wake kulingana na yale ambayo tumewaeleza. Kwa hivyo ni kama ligi sisi yetu ni kwenda kusema kwamba wenye ambao waliweza kukosa ndio hawa.
Tunaelewa kwamba kuna mikakati mliweka kwamba timu ambayo inazua vurugu uwanjani inafaa kunyang'anywa alama, mashabiki wanafaa kuzuiliwa kuingia uwanjani na vile vile timu itoe usalama wa kutosha. Labda kufikia sasa hatua hizi zinafanya kazi ama tu ni yale ambayo yaliandikwa kwenye karatasi na kuwekwa chini ya meza?
Msimu huu tumeajiri Chief Security Officer ambaye ataweza kujumuisha security officers wa vilabu wote ili watoe mipangilio ya kuweza kuelimisha stewards na kuweza kuelimisha au security officers jinsi vile mechi ambazo zinaweza kuandaliwa na ziwe bila vurugu. Kwa hivyo hiyo tayari inaendelea, na pia ni jukumu pia la vilabu zenyewe pia ziweze kuelimisha mashabiki wao kuwa watulivu kwenye uga zetu ili tuweze kuimarisha mpira yetu iwe bora.